Bana, niko na Madam Rita, kiongozi wa BSS. Madam kama madam, hongera kwanza.
Asante sana.
Naona mapambano yanazidi kuendelea.
Yanaendelea kila, kila, kila mwaka. Naambia.
Mwaka huu na mwaka iliyopita, una uwezo wa kuelezea kitofauti gani mwaka huu wa msimu huu wa BSS?
Mwaka huu nafikiri kuna mwamko, nafikiri kutokana na mambo ya digital platform, nani mambo ya Instagram sijui nini, hii digital era tuliyopo, kuna mwamko na watu wanaoshiriki wanakuwa wamejitambua zaidi, na wengi wanajua wanataka nini, wakutaka kuonekana kwamba anachekesha, anajua nikienda hapo nitaonekana. Yaani kuna tofauti fulani na miaka mingineyo. Kila mtu anayekuja ku audition anajua lengo yake ni nini. Yeah, wengine anajua sishindi lakini nitaonekana, itanisaidia kitu fulani. Kwa hiyo watu wanajipanga kufanya kila aina ya mambo.
Vituko ni vingi.
Sana sana. Wale wanajua wanafanya nini wale. Kwa hiyo wameelewa platform kwamba inaangaliwa, wameelewa kwamba inaweza kuwabadilishia maisha in one way or another. Yeah. Yeah.
Kwa vitu ambavyo unakutana navyo katika Bongo Star Search, haujapata labda hamasiko la kuanzisha kitu kingine ambacho maybe kikawa sio cha kutafuta wasanii wa muziki, labda wasanii wa maigizo, kwa sababu unakutana na vingi sana katika harakati zako?
Uhamasisho unakuwa gepo, maokoto, hii vitu sio mchezo. Kufanya yenyewe hii BSS si ya kitoto. Ina cost sana. Tunakuwa tuna timu ya watu zaidi ya 100 na ni production ambayo sisi tunaifanya kwa makini sana. Kwa hiyo ni vitu vina, na mimi sipendi kufanya kitu kufanya fanya tu. Nataka nikifanya kitu nifanye kitu kizuri, kina tija, kina quality, kina hivyo. Kwa hiyo mimi nafanya vitu ninavyoviweza. Mawazo yapo, inshallah Mungu akijalia yapo na kushinda na hayo. Lakini I'd rather do kitu nikifanye vizuri kuliko nikifanye tu ili nionekane nimekifanya.
Matamanio yako ni yapi hasa kuona serikali kwamba inakushika mkono kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaona unazidi kupambana, unawatoa vijana kutoka sehemu moja kuwaweka sehemu nyingine. Serikali kuna namna unawasaidia, unatamani wakushike mkono engo ipi hasa, na sisi tukaweza ukasema kwamba yes fine, sasa nimeshikwa mkono na nitafika sehemu fulani?
Iko hivi, si mlalamikaji sana mie kwa sababu napambana, lakini it's high time. Kama unavyoona sasa hivi tumeingia season ya 14 tangu 2006. Tangu mwenyewe niko kama kijana fulani hivi. Sasa kama unafikiri unaona tunahitaji kupata support ya mwendelezo. Tukimaliza BSS, tukishow ikiisha kutoka kwenye TV, masponsa wengine wanakuwa hawahusiki na sisi. Yaani mikataba haiendi kwenye mwendelezo kwa sababu mtu mwenye brand yake anakuwa anataka watu waone wakati kipindi kiko kwenye TV. Kwa hiyo kipindi kikiisha kwenye TV, sponsorship inakatia hapo hapo. Nani tunavyosaidiana ni hapo mpaka kipindi kiishe. Sasa kipindi kiisha kwenye TV, umeshaibua vipaji vya watoto watu vizuri, watu wameshawaona, wameshaonekana mastaa nini, and then hapo wanahitaji kidogo kushikwa mkono mwendelezo fulani ili waweze kuweza kujimudu wenyewe au kupata mameneja. Hapo sasa ndo kuna issue hapo, kwa sababu ndio utasikia haya watokagi sio fanya. Sisi budget yetu au sponsor, au support tunaipata inaishia hapo kipindi kinapoisha kwenye TV. Tuseme tarehe 27 ndio mwisho wa kipindi BSS, ndio mwisho wa mkataba wa mtu yote anayetoa msaada.
Kwa hiyo yale maneno ambayo
Zaidi hapo mimi nifanyeje? Naweza?
kuna
Sinto hata nijaribu ni uwezi, ni ngumu kidogo, inahitaji support ya aina nyingineyo tena. Kwa hiyo hapo ndio tunapoweza kushirikiana na serikali kutengeneza vitu ambavyo vinaweza kuwapa mwendelezo. Kuna watu wengine wasirudi kwenye zile mazingira waliokuweko, kwa sababu wengine hata wakija Dar es Salaam hata hawarudigi vijijini kwao, I mean mikoani mwao, wanabaki hapa hapa, sababu tumeshaonyesha maisha hapa na nini, alafu wameshakuwa wameonekana, naona arudije huku. Pambania humu humu. Lakini tunaweza kutengeneza program pamoja na serikali ya support ya kuwaendeleza up to some point. Umeelewa? Tukikaa pamoja tunaweza kubuni kitu cha tusione vipaji vikubwa kama hivyo vinarudi tena kupotea. Inaumiza kidogo.
Kwa hiyo watu wasio na yale malalamiko kusema kwamba Bongo Star Search wakishawatoa watu hawawapi tena msaada kwa sababu hawajui nyinyi mengi mnayopitia.
Ni mengi tena hapo nimekuambia machache. Hata yenyewe kuwepo si mchezo. Yani sio kama unavyoona. Ni kwamba pia mimi ni kitu ambacho ninakipenda sana. Kuna jinsi kinanipa faraja kwa sababu nimeshaona kwa njia moja au nyingine watu maisha yao yanavyobadilika. Kwa hiyo siku nikiona sifanyi, naona kuna mtu hapa nimemkosesha kitu kwenye maisha yake. Kwa hiyo sio rahisi kama wanavyofikiria.
Msimu huu umekuwa ni tofauti, zawadi pia zimekuwa za kitofauti. Tumeona mshindi wa kwanza na milioni 25 kama sijakosea, mshindi wa pili 20, mshindi wa pili ni kiwanja.
20. Mshindi wa kwanza huyo huyo ndo anapata 20 na kiwanja.
Anapata 20 na kiwanja. Bana, kweli mmeamua kuwakomboa vijana.
Kuna mdau amejitokeza, ameona tunachokifanya, akatoa anachoshughulika nacho. Ndio hivyo inavyotakiwa kutokea. Kwa hiyo labda wengine watakuja kutokea labda baada ya sijui miaka mingapi ijayo. Lakini huyu kaona tunachokifanya, akaona kuwa na kiwanja ni kitu kizuri kwa kijana na kuliko hata haya mambo ya magari na nini. Kwa hiyo akajitokeza akaja kusema kwamba anataka kumtoa zawadi kwa mshindi. Nimetufurahisha sana na itakuwa ni inatija sana kwa, ningependa watu wengine kama wao wajitokeze. Support kama hizo zinatusaidia sana. Hata kama akishindwa kutoka kimziki, atatoka kimaisha. Na ndio hivyo inavyokuwa. Wengine unasema oh, hatuwasikii sijui nini. Wanakuwa wamechukua hela zao, wanaona muziki labda imewawia migumu, wanatoka kimaisha, wanaenda wanaanzisha studio zao, wanaenda wanaanzisha sijui nini mashamba yao. Yani wanatoka kimya kimya, sio lazima kila saa wawe kwenye mtandao. Watu wako vizuri, hawaongei tu.
Hawasemi. Kumbe wana vibunda vyao. Wakati unazungumza muda ule kuhusiana na zawadi, na nikasikia kwamba tena Mwijaku hajipange kwa sababu, je, tutarajie kwamba labda mtamjengea mjengo au yani mshindi?
Mimi sijasema hivyo. Sijamsema hivyo. Yaani yeye, nafikiri ulisikia yule ambaye ametoa kiwanja alisema kwamba kwa hela hiyo anaweza akajenga kanyumba ka decent. Yeah, sasa ile nilikuwa natania tu. Usiniletee story. Mwijaku ni rafiki yangu.
Nisipambanishe na
He is my friend. Nilikuwa unajua mimi ni mtu wa utani. Kwa hiyo kiukweli anaweza akaanzisha kitu pale kwenye hiyo kwa sababu mimi kiwanja tumekiona ni pazuri, ako karibu na huduma, kuna umeme, kuna maji, anaweza akajenga kitu. 3-4 rooms hapo, baadaye Mungu akimjalia akajenga kitu kingine, akafuga makuku yake, nini pazuri sana. Nafikiri kwenye finals tutaweka kwenye screen mtaona. Tushaenda kupaangalia.
So kwa mtu labda anayetazama angetaka kufahamu tickets, maeneo ambayo yanapatikana.
Aha, ticket kwanza zinapatikana pale panaitwa nini? Arena pale ilikuwa next door zamani warehouse. Ilikuwa next door zamani nafikiri wanajua. Alafu kwa Shishi Lole, Shishi Foods. Alafu Mlimani City duka inaitwa Atisoko. Alafu maduka ya Star Times yale Bamaga, maduka yote ya Star Times tiketi zitakuwepo. Alafu na wapi pengine kwa Shishi Food, Atisoko zote mbili, Mikocheni, Mlimani City, kwa kwenye app. Kwenye app sasa hivi watu washaanza kununua. Nafikiri ni rahisi sana siku hizi kununua kwenye app kuliko kuzunguka kind of. Kwa hiyo kwenye app pia zinapatikana. Sasa hivi yenyewe ukiingia app unanunua.
La mwisho la kumalizia madam, hivi unafikiri ni kwa nini watu wengi wanapenda sana kufahamu mahusiano yako?
Hata sijui mwaya.
Yaani wanapenda kwa nini?
Kwa nini?
Yaani sielewi ni kwa nini yani watu wanatamani kujua kwamba madam ana date na nani? Yaani ni kwa nini unahisi kwamba wanahitaji kujua kitu gani hasa?
Wambea.
Oh, ni umbea.
Ni umbea.
Wanataka wamjue labda ni mwanaume wa aina gani.
Mi sijui bwana. Hiyo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Kwa nini wanataka kujua?
Sifahamu ni kwa nini.
Kila mtu ana jinsi anavyojiweka kwenye jamii, kwa hiyo I don't know, mimi sio wa style hizo.
Sio vitu hivyo. Au kwa sababu wanavyokutazama ulivyo cute, mrembo, wanahisi kwamba da jamaa anahudumia kweli kweli, tukimpata huyu na sisi tutakuwa tuna matunzo kama ya madam.
Anayepata matunzo ni nani sasa?
Yaani wewe matunzo ambayo unapata kutoka kwa mpenzi wako, wanahisi kwamba wakimpata wao kwa namna moja ama nyingine na wao watamuiba, na wao watapata vitu kama vya
Ndio maana hawatokaa wajue.
hata kidogo. Kwa hiyo watasubiri sana. Madam, umeamua kuyaficha sana mahusiano yako. Ni kwamba hautoki naye, kubul naye out, au ni yani inakuwaje kuienda hiyo situation?
Ndio ishakuwa.
Ndio ishakuwa.
Uniwezi sikupati. Kuna kitu nanitafuta. Mahusiano ya mtu sidhani kama yanahusiana, yanahusu kitu chochote cha kimaendeleo kwa mtu. Kwa hiyo tunaongelea vitu vinavyohusu kazi zetu, maisha yetu, hivyo vitu vingine havina tija kwa mtu yoyote. Mtoto anayeangalia Bongo Star Search ana miaka ngapi? Hiyo story inamuongezea nini?
Haimaanishi chochote.
Jiulize, mimi nimefika fikaje hapa, nimefanya nini mpaka niwe Madam Rita, nimepitia vitu mambo vinaweza vikajenga jamii na watu wengine. Mahusiano ya mimi yangu yanamsaidia nini mtoto wa 7, 8, 19 years old, 14?
Haiwezi kumsaidia chochote.
Sasa.
Kwa hiyo wakuache. Asante sana kwa muda wako.
Asante.